Ongezeko la utoaji ushuru wa mawe hayo yanayowapa riziki maishani. Bidhaa zinazotokana na mawe hayo na kusafirishwa kwa malori hutiwa mbaroni na serikali ya kaunti na wenyewe kutozwa faini ya shilingi 60,000 ambazo wanasema ni ghali mno. Akiongea katika taasisi ya kiufundi ya Nyakeborere, mbunge wa eneo bunge la Mugirango Kusini Silvanus Osoro amekashifu unyanyasaji huo kwa wachongaji hao, huku akidokeza kuwa faini wanayotozwa ni ghali mno.
Na hawa watu wa county government, hawa watu wa county government wakiongozwa na Governor Ongwae, wacha kuumiza watu wa South Mugirango. You cannot be arresting our people ati kwa sababu mnaleta factory hapa, watu wakitengeneza carving zao, ile waste ambayo imebaki hapo inaongeza value, wanaiweka kwa gunia, wanaipeleka Nairobi kuuza ndio watengeneze pesa kidogo. Wewe governor na watu wako na kaunti yako unaambia wao, unawashika kule Kisii, unawaambia walipe 60,000. 60,000 ya nini wewe?
Ile wakati tulianza hii kazi tulikuwa na matumaini kubwa sana kwamba hii mawe ingesaidia watu wetu wa hapa tabaka yote, lakini sasa imeenda kwa wachache. Maana wale sasa wanafaitika na hii mambo ya soapstone ni mabrokers. Hata ukimpatia kisu mwambie atengeneze mawe hawezi tengeneza.